Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Islam, leo tutazungumzia jambo moja ambalo limeenea katika jamii zetu za leo, nalo si jingine bali ni intisharul maharim wa atharuhu fil mujtama alislami, kuenea kwa uharamu au mambo ya haramu na athari zake katika mujtama wa Kiislamu. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, nasaidianeni katika mambo mema na uchamungu, na wala msisaidiane katika mambo ya uovu na uadui. Lakini Waislamu wa zama za leo tumeigeuza aya hii, tunaifanyia kazi kinyume chake. Allah kasema tusaidiane katika mambo mema na uchamungu na tusisaidiane katika maovu na uadui, lakini sisi tunasaidiana katika uovu na uadui na wala hatusaidiani katika wema na uchamungu. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo hili limeleta athari kubwa katika mujtama wa Kiislamu. Kwa mfano, Muislamu anamiliki mali yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamruzuku, lakini mali ile haitumii katika sheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kaziruhusu, bali anatumia katika njia ambazo yeye anaziona zinafaa. Kwa mfano, mtu karuzukiwa mali, anatumia mali zake katika kujenga mfano mabaa, kujenga madanguro mbalimbali. Sasa hii athari yake hii ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia hapa hapa duniani. Kwa maana unachokifanya wewe inakuwa ni sababu ya kupotea kwa kizazi kikubwa sana. Watu wakilewa, watu wakitembea na wanawake mbalimbali, athari hii umeianzisha wewe, au wewe ukawa unachangia katika lile. Kwa mfano, unauza ardhi yako wakati ukijua kabisa kwamba jambo linalotaka kujengwa hapa si jambo ambalo Allah anaridhia, kwa wewe tayari umechangia katika jambo hili, na athari zote ambazo zitatokea kupitia mchango wako huu, basi wewe utakuwa umesababisha. Tukumbuke ndugu zangu wa Kiislamu kwamba tunachotakiwa katika dunia hii ni kuacha sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Lakini ukiwa huwezi kuacha sadaqatun jaria, basi jitahidi sana usije kuacha dhambi ambayo inaendelea, kwa sababu wewe ukijenga baa, ukijenga danguro na ukafa wakati watu bado wanatumia au wanaathirika na jambo lile, basi dhambi yako itakufata siku zote jambo lile likitendeka. Ndugu Waislamu, tuwe na tahadhari. Kama huwezi kuacha sadaqatun jaria, usiache dhambi yenye kuendelea. Tujitahidi sana na tuchunge mali zetu. Siku ya Kiyama sote tutaulizwa wapi tulichuma mali yetu na katika jambo gani tutaitumia. Hili ni lazima liwe akilini mwetu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.